Mume wangu, kuna kitu nataka nikuulize.
Mke wangu, ukiamua kuuliza kitu sio mpaka uniombe. Sawa, wewe ni mke wangu, una uhalali muda wote kuniuliza kitu unachojisikia. Sio, umenielewa?
Ila samahani kama nitakuwa nakukosea.
Bila samahani mke wangu.
Kuna mahusiano gani kati yako wewe na Mima?
Hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na Mima, mke wangu. Kwani kuna tatizo?
Hapana. Ila Mima alikuja hapa nyumbani.
Mima huyu?
Chumba, mambo?
Poa, za kwako?
Safi. Naomba namba yako mchumba.
Mimi namba yani sina. Alafu mimi siwezi kukalili namba. Kutokana kidogo yani kichwa changu kinashindwa kutunza kumbukumbu. Kwanza tuachane na hayo. Wewe namba yangu unataka kazi gani?
Mimi nimeshakuelewa.
Ni mwenzako mambo ya mapenzi hata sipendi.
Kwa nini?
Kuna mtu tumia kuniumiza moyo wangu, yani sipendi, ni kitu ambacho yani siwezi sasa hivi nikaanzisha mahusiano.
Hapana, sisi wanaume sio wote, sio kila mwanaume anayekuomba namba eti kwamba atakuomba. Hapana. Hebu nipe namba yako mtoto mzuri.
Hivi uko serious wewe huwezi kuniumiza moyo wangu?
Ndio, niko serious.
Ndio. Na dhumuni la kuja hapa nyumbani alikuwa anakuulizia wewe. Na ilivyokuwa anaonekana ana shida muhimu sana na wewe. Hata akashindwa kuniambia mimi.
Mimi aliwezaje kuja kwangu alikuwa hapa juu nyumbani? Okay. Mimi sina habari yoyote na ajenda yote na Mima kwa sababu sina miadi naye.
Ila mume wangu, imeshangaza kitu kimoja. Wakati Mima anaondoka, mimi nilikuwa
Mke wangu. Mke wangu. Nini? Mbona kimya?
Basi nitakwambia tu baadaye.
Oh, basi tena. Kwa maji ndio mbona ya muhimu kuliko hiyo mada uliokuwa unaniambia.
Nitakwambia baadaye.
Huo ni wivu na kusumbua mke wangu. Kwa hiyo mada unaenda shida. Mke wangu bwana, hebu acha mambo yako. Kuna mtu mmoja huwa unamalizia kabisa sentence. Sawa, lakini haina shida. Unajua nini? Unajua siwezi kunywa maji pia mke wangu pasipo mimi kula. Mimi njaa inaniuma. Alafu nimemisi sana kula chakula chako.
Sawa, hamna shida.
Na vimboga mboga fulani hivi.
Sawa, chakula kipo tayari.
Ah. Eh. Asante mke wangu. Basi ungenitengea nikala kwanza. Mambo mengine yaendelee.
Sawa, usijali.
Sawa, mke wangu.
Sawa. Ila mimi ndio hivyo, ni kama nilivyokuambia namba sina, ila nimetumwa. Kuna sehemu hapa katikati nimeagizwa. Ila naomba nisubirie kwenye shamba lile.
Nikusubiri kweli?
Eh, mida saa 6 nitafika.
Wewe nikusubiri.
Yaani nitakuja.
Ulishawahi kwenda Msende?
Kusema kweli mimi hapana, sijawahi kwenda.
Coco Beach?
Hapana, sijawahi kufika ile sehemu.
Hujawahi kwenda hata kwa Aslay Miogo wewe?
Hey, wewe uko shai kufika?
Hivyo ni vitu vyangu, wewe nenda alafu utanikuta.
Kidawa, we kidawa, kidawa. Yote ni mapambano kuyataka madaraka. Eh, eh, eh. Ndugu kumsaliti ndugu kwa ajili ya mamlaka. Eh, eh, eh.
Ya mamlaka, eh. Kupata ubinadamu ni kazi.
Eliza, Eliza mdogo wangu, si nakuita au nisikii?
Kiti cha mamlaka.
Nini kimekusibu unakuja kukaa hapa unalia mwenyewe? Unajua fika mimi ndo mzazi wako, mimi ni dada yako na mimi ndo msiri wako. Kila kitu unatakiwa uniambie mimi. Haya, kinakuuliza nini?
Natamani kujua siri ya kata, maana kisima kimeshajaa maji.
Nini unamaanisha?
Nawezaje kuongoza hisia zangu? Ingawa siwezi kuzuia hisia zangu kwa mtu ninayempenda. Nawezaje kumwacha rafiki yangu wakati nimecheza naye toka vidudu mpaka sasa hivi? Nawezaje dada?
Eliza, nilivyotoka kule na kuona umekaa hapo ukilia mwenyewe, nilitamani kujua inayokusibu, kumbe ni upumbavu tu. Kwa hiyo nilikwambia siku ile hukuyasikia. Leo naongea kuhusu huyo rafiki yako. Ana nini mpaka usikae mbali naye? Au kaa ndani kwenye maisha yako? Kumbuka mimi nimeanza kuliona jua kabla yako na nimeona mengi ya kushangaza ambayo hata wewe hujayaona, na kama ungebahatika kuyaona sidhani kama ungekuwa hai hadi leo. Hebu nisikilize mimi Eliza.
Wewe ndio dada?
Kidawa, we kidawa, kidawa.
Bampenzi.
Wewe umekuja saa ngapi hapa?
Nimekuja muda mrefu sana na kusubiria wewe.
Mbona mimi nimepita hapo sijakuona?
Hapana. Mimi muda mrefu nilikuwa hapa.
Na wewe ndio mama? Basi kila inayonipata mimi, wewe ndio mtu pekee wa kunipa faraja na si mwingine yote.
Nitakupa faraja mdogo wangu Eliza, lakini sio kuhusu huyo mtoto niliyekukataza. Wewe ni nani usiyesikia watu wazima? Ila sawa, mtoto akilia wembe mpe, ukimkata ndo atajua.
Vyote ni sawa, lakini utaendelea kuvumilia mpaka lini? Hii dunia ni ya kwetu, lakini hii dunia ina watu wake. Kwa hiyo yakupasa wewe upambane, uhangaike, uvumilie.
Kupambana? Kupambana gani unaozungumzia? Huko kupambana nishapambana sana, kuhangaika nishahangaika sana, Mpaka inafika hatua najiuliza ni wapi nilipokosea mimi mpaka Mungu ananihukumu kama hivi. Sio mchana, sio usiku. Inafika hatua mpaka mimi sioni, nishakata tamaa kabisa, sioni kiza, yani mbele yangu mimi naona kiza tu. Yani siwezi.
Kiza? Popote kwenye kiza
Mwanga huwadia. Alafu kukata tamaa sio suluhisho ya matatizo yako. Labda nikupe wazo. Mimi kwa simu nataka nikupeleke.
Sehemu gani?
Wewe twende. Ukishafika utajua.
Wanaume bwana wanajidai wana nguvu sana, ila hawajui nguvu za asili zinatokea wapi. Halo? Sawa, nitakuja, ila kama tulivyopanga, si ndio? Kidau chetu kama tulivyopanga. Sawa.
Kidawa, we kidawa, kidawa. Yote ni mapambano kuyataka madaraka. Ndugu kumsaliti ndugu kwa ajili ya mamlaka. Binadamu kazi, kazi, wanagombania mamlaka.
Vipi mwenzangu, ulifanikiwa kuifanya hiyo kazi?
Hapana, sikufanikiwa. Vipi wewe?
Hapana, hata mimi sikufanikiwa kuifanya hiyo kazi, japokuwa nilienda mwenyewe makaburini, lakini kazi ilikuwa nzito sana, ikanibidi tu niondoke niende kuifungia nyumbani.
Kwa kuna mtu anatuchezea. Inabidi tuunganishe nguvu zetu zote kwa pamoja.
Hilo swala unalosema kuna mtu anatuwekea uzito, hata mimi nililiwaza, maana niliyoyaona kule kazi ilikuwa ngumu sana. Itabidi tu tuunganishe nguvu zetu ili tuweze kufanikiwa kwenye swala letu, maana hata mimi siwezi kukubali ili swala liishie hapa.
Basi sawa. Tutakutana baadaye kwenye kilinge.
Sawa.
Kidawa, we kidawa, kidawa. Yote ni mapambano kuyataka madaraka. Ndugu kumsaliti ndugu kwa ajili ya mamlaka. Binadamu kazi, kazi, wanagombania mamlaka. Kupata ubinadamu ni kazi, sababu yote Kiti cha mamlaka. Kidawa, Kidawa, Kidawa.